Nawe zungumza na kocha mchezaji hapa Nugaz.
Naam, Antonio Nugaz, afisa habari na uhamasishaji wa Young Africans, tunakualika sasa katika Sport Court ya Wasafi FM tufanye maamuzi ya pamoja jioni ya leo. Kubwa huko Young Africans mmekuwa na ushindi wa 100% mpaka sasa. Mnaweza mkaelezaje?
Kwanza kongole kwenu kwenye mahakama ya michezo kupitia nyote ambao hapo mko studio mmejivinjari sana. Kwanza na kongole kwako the super brand presenter in East and Central Africa, Maulidi Baraka wa Kitenge, Pomkai na wote ambao mnajivinjari kupitia 88.9 Dar es Salaam Wasafi FM.
Shukran, shukran jazira.
Sisi Yanga Afrika
Naam.
Ndio.
tunalo tabasamu nene ambalo linatupelekea sisi kuweza kufurahia namna matokeo ambayo yamepatikana jana kwa fighting spirit ya timu unavyoiona vile, na tumepatapo alama tatu, huku SportPesa wadhamini wetu wakuu, Brand Chapa GSM wafadhili wa hisani pamoja na wadhamini wetu, lakini Anta Sport maji ya afya na wengineo na Taifa Gesi wanatupa tabasamu endelevu kuelekea mechi yetu ya Mwadui siku ya weekend inayofuata. Lakini nataka nikutoe hofu Maulidi Kitenge na wote wanaosikiliza Wasafi FM jioni ya leo, waambie mwana Yanga wageukiane, waambie kwamba insha Allah Yanga bingwa.
Lakini wakati hayo yanaendelea, bado wenzenu nao wanapambana nao. Nyie mnajitangazia ubingwa huo mapema, lakini wenzenu nao mnyama naye anapambana kwenye ligi hii. Mechi yake inayofuatia ni dhidi ya Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Bado sawa, kuna gepu hiyo, lakini bado si gepu kubwa sana la kujitangazia ubingwa mapema. Antonio Nugaz amepotea katika line.
Amepotea.
Sports Court.